Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Media Day ina faida kwa sababu kuna habari ambazo watu wanazipata kupitia media na watu hawawezi kupata habari bila media. Kwa hiyo leo ni siku ya waandishi kuhoji vitu mbalimbali kwenye timu, kuwahoji wachezaji, viongozi, sisi walimu, unaona, na hata mashabiki pia. Kwa hiyo ni siku nzuri tunavyokwenda kucheza uwanjani, ndio maana tunaomba mashabiki waje kwa wingi. Unaona, kwa hiyo mashabiki, vitu kama hivyo, kuwapa watu motisha kama hizo ambazo zinamfanya mchezaji ajue kumbe tunathaminiwa. Hicho ni kitu muhimu. Sasa wewe unacheza mashindano uchokoloni huko afu upewe nani? Upewe goli la mama la kazi gani? Jitahidi ufike kule ili na wewe upate. Unaona? Kazi ya mpira ni si, yani unakuwa kama family. Umeona? Na kwenye mpira kuna usaliti mwingi sana. Sasa kama unakwenda ukutani na watu nani, unajua kuna baadhi ya watu kuna vitu wanakwamisha kwamisha kwenye mpira. Akijua kwamba kikikwama yeye wala hahusiki. Anayefukuzwa ni mwalimu. Umeona? Kwa hiyo kwenda na benchi lako ni kitu cha muhimu kwa sababu wote lenu litakuwa ni moja. Na ndo kiprofessional zaidi inakuwa hivyo. Kuna watu ni tabia hawawezi kubadilika kwenye timu yoyote. Hata hapa Dodoma kwetu tulipo, sio tuseme kokote, hata hapa kwetu kuna watu yani ni tabia, kwa sababu anaweza akajua yeye yupo pale kwenye benchi la ufundi, timu ikiharibu anahusika nani? Mwalimu na watu wake waliokuja, yeye yupo tu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu, na ndio maana mwalimu ukifika pale unakuta watu wengi unagombana nao, sio unagombana nao kwa nini? Unaona, kwa sababu ukifika pale lazima uchunguze kwanza timu yao kwa nini inaenda hivi, kwa nini haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuna vitu, kuna muda unagundua, kumbe huyu ndo mharibifu, sio walimu waliopita. Kwa hiyo watu kama hao wapo na wapo kwa sababu tu ya maslahi na uoga. Unaona? Hasa watu wengi wanaoacha kazi zao wanakuja kujiingiza kwenye mpira. Unajua mtu yeyote akishaingia kwenye mpira basi anaona utamu. Umeona? Kazi yake tena ya msingi anaifanyaje? Anaisahau. Hivyo ndo vitu vya muhimu. Lakini ndio tutafanyaje, ndo maisha yetu. Unaona? Unajua kila timu ina jinsi inavyojiongoza. Unaona? Lakini naona Dodoma Jiji kwanza niizungumzie kwa sababu ndo nipo sasa hivi na nazidi kujifunza vitu vingi. Kwa kweli ni na muda mchache tu, lakini naona wanakwenda vizuri. Support yao ni kubwa, ni bado tu vitu vidogo vidogo ambavyo, lakini naamini vitakaa sawa. Vitakaa sawa kwa jinsi tunavyokwenda na kila kitu kitakuwa sawa. Sisi bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Ligi si ndio kwanza imeanza. Malengo yetu sisi sasa hivi tunagombania, tuko kwenye ubingwa, tukikosa huko ndo tutakapoangukia kwingine, lakini malengo kwanza ni hayo. Kwa hiyo usianze kwanza na kufeli, utafeli kweli.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.